Kenya inatarajia kuimarisha kilimo cha maparachichi katika msimu wa miezi 6 ijayo ili kushughulikia tatizo la uhaba wa zao hilo kwenye soko la kimataifa. Afisa mkuu wa shirika la maendeleo ya kimataifa ya Marekani USAID Robert Mwadime amesema shirika hilo linalenga kuongeza kiwango cha ardhi ya upanzi wa maparachichi katika eneo la Magharibi mwa Kenya kukidhia msimu wa upanzi wa maparachichi katika eneo la kati ya nchi. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa Biashara.
Kupitia mradi wa uuzaji mazao na maziwa humu nchini, shirika la USAID limejitolea kusambaza zaidi ya miche 100,000 ya maparachichi kwa wakulima katika eneo la Magharibi mwa Kenya kufikia mwezi Novemba mwaka huu. Maparachichi yatawapa wakulima wa eneo hilo mbinu mbadala ya kujipatia riziki mbali na kilimo cha miwa.
And the western regions of this country, the western counties and Nyanza region, present themselves very well. One, because they are able to allocate more land because they have open lands where they can grow avocado. They are very good soils for avocado, but also because they have a production period that could be an incentive for any exporter.
Wakati huo huo, wadau katika sekta ya ujenzi katika kaunti ya Kiambu watahitajika kujisajili kielektroniki ili waweze kusailiwa kabla ya kupewa zabuni za miradi yoyote. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ujenzi Mhandisi Maurice Akech amesema hatua hiyo itasaidia kuhakikisha uzingatiaji wa kanuni za ujenzi katika kaunti hiyo ambazo kwa sasa kiwango cha uzingatiaji ni asilimia 30.
We've taken administrative action where some contractors who were found culpable for buildings that have collapsed and they were found to be the ones that were responsible. Action has been taken to suspend them from the register for up to even 3 years.
Hatimaye Kenya itapokea ruzuku ya zaidi ya shilingi bilioni 140 kutoka shirika la fedha duniani IMF kuimarisha kiwango cha sarafu za kigeni na pia kushughulikia athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Aidha, shirika la IMF imeidhinisha muda wa malipo ya ruzuku ya mwaka 2021. Ruzuku hiyo sasa italipwa hadi mwezi Aprili mwaka 2025. Shirika la fedha duniani lenye makao yake makuu nchini Marekani pia linashawishi Wizara ya Fedha kukamilisha marekebisho ya mfumo wa matozo ya ushuru na mapato ya serikali kuambatana na makubaliano yaliyoafikiwa mwaka 2021.